Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Last week kupitia kwenye akaunti ya TikTok ya Kim Kardashian pamoja na mtoto wake wa kwanza wa kike North walishare video ya mbwa wawili ambao wanawafuga, hawa ni Sush pamoja na Sag, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana ni mashabiki kuonesha kutokufurahishwa kupitia video hiyo ambayo tayari Kim Kardashian ameifuta kwenye akaunti yake ya TikTok pamoja na akaunti ya mtoto wake, na hii ni kutokana tu na attacking ambazo wamefanywa na mashabiki. Yani mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na hiyo video baada ya mbwa hao kubainika kuwa wanaishi kwenye garage ya nyumba ya star huyo Kim Kardashian. Kama nilivyokuambia, video hii ilikuwa uploaded last week, na kitu ambacho kiligundulika ama kubainika au kuonekana kwenye video hiyo, zilikuwa zinaonekana decorations upande wa nje, maua ya Christmas na mapambo mbalimbali. Na kisha sasa, kwa bahati mbaya, video hii ikaonyesha eneo ambalo mbwa hao wanatembea, na mashabiki kuamini kuwa mbwa hao yani Sush pamoja na Sag wanaishi katika maeneo hayo. Na kwa asilimia kubwa upande wa comments kwa sasa kwenye video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter, wamemlaumu pakubwa sana Kim Kardashian, na wengi wakisema kuwa inakuwaje licha kwamba anaishi kitajiri, ana maisha mazuri, mbwa wake kuweka katika maeneo hayo, na ukizingatia mbwa pia wao na haki zao hasa upande wa matunzo kama ilivyo kwa binadamu. Kama unavyoona kwenye picha hizi, hao ndio mbwa ambao wote tunafahamu siku zote wanahitaji matunzo mazuri sana, lakini kwa Kim Kardashian huenda kwa hizi comments ambazo ameweza kuzipata imeweza kutengeneza reaction nyingine kabisa, na wengi ama asilimia kubwa mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na hili. Hii hapa ni SNS Management.